Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kikubwa zaidi, mimi niwape moyo. Mmefika sehemu salama ya kufanya kazi. Sawa jamani? Najua kila mtu mwingine ametoka katika sarakasi zake, mwingine hajakaa huku katika tawala za mikoa sawa eh? Lakini huku mmefika sehemu salama ya kufanya kazi. Mmefika sehemu ambayo wale wananchi wa Tanzania wanakupigiwa kelele ndio walipo huku sasa. Lakini niwaombe kila mtu atimize wajibu wake. Kazi anayopaswa kufanya mkuu wa wilaya, mwambie mkuu wa wilaya aifanye kwa ukubwa wake. Tusichoshane. Sawa? Kazi anayotaka kufanya, anayotakiwa kufanya Dedi aifanye. Asije akakubebesha wewe lasi, kazi yote ya Dedi unamfanyia wewe lasi siku zote. Mbane kweli kweli aifanye kazi yake vizuri. Tusichoshane. Leo isije kawa dadangu pale leo ameondoka Mtwara sura bado safi. Akifika baada ya miezi mitatu kachakaa. Kumbe kwa ajili ya stress. Sawa, watu wanampa stress. Haiwezekani. Dadangu Caroline, kila siku tunapigana simu huku, bwana elimu imefanyaje? Leo anaenda Mara kule. Hawezi? Watu wakuchoshe bila sababu yote hakuna. Kila mtu katika eneo lake afanye kazi yake. Wakuu wa mikoa baneni madisi wenu wafanye kazi. Sana. Maana mimi naomba niwaambie, mimi ni mtembeaji sana. Lakini nikipita maeneo mengine najua kwamba hapa najua kwamba mkuu wa wilaya hakufanya kazi yake. Unaongea naye kidiplomasia na kumtrain tu kwamba hapa 1 2 3, lakini unaona hapa kuna kazi yake ya kuifanya vizuri. Kwa mfano unafika sehemu daraja mpaka limejengwa, daraja linaning'inia. Sawa? Kule halipo, huku halipo, daraja liko kama kikaptula. Alafu mpaka mkandarasi anataka kuondoka site, mkuu wa wilaya yupo, mpaka waziri huko anakuja ndo anakuta hilo na mkuu wa wilaya kila siku yuko hapo hapo. Tena sio daraja moja, zaidi ya madaraja 8.
Na haulizi.
Na haulizi. Yaani siku unapokuja nakwambia mheshimiwa tutashughulikia. Wewe ulikuwa wapi? Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba kila mtu katika kipande chake afanye kazi yake.